CCM oye! Mheshimiwa Rais, bila kupoteza muda naomba nizungumze machache kwenye hadhara hii nikiwa mimi ndiyo mfaidika wa hili tukio lote lililofanyika leo. Mheshimiwa Rais, ulisema katika hotuba zako mbalimbali ikiwemo hotuba ulioitoa wakati wa ufunguzi wa Baraza la Wawakilishi kwamba serikali itahakikisha inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa fedha za serikali, lakini hata kwa fedha za wafadhili. Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais, mambo mengi yanayofanyika, mengine ni kwa fedha za wafadhili, lakini bado yanatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, ZSSF ndio waliojenga, lakini wamejenga michezo, hawajajenga benki, hawajajenga jengo la ZSSF. Wamekuja kuwekeza kwenye michezo. Hii ni kuonesha kwamba si lazima fedha itoke katika wizara yetu ya habari, bali fedha inaweza kutoka eneo lolote, ili mradi lengo la utekelezaji wa ilani ya CCM liweze kufikiwa. CCM oye! Mvua oye! Hapa leo ndo tutajua kati ya mvua na jua bora nini. Mheshimiwa Rais, sisi wizara tuendelee kukushukuru sana kwa ukarimu wako, kwa imani yako, lakini kwa uzalendo wako katika masuala mazima ya michezo. Wako watu walidhani kwamba utatoa kipaumbele kwenye maskuli, kwenye mahospitali na kwenye maeneo mengine ya kiuchumi. Lakini nataka niwahakikishie kwamba Mheshimiwa Rais, hususan vijana ambao wamehudhuria hapa na ambao wanatuangalia, kwamba Mheshimiwa Rais kwenye michezo unatupa kipaumbele kwa 100%. Tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, nataka niwaambie waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kwanza, pale wanapozuia mafungu wajue kwamba serikali hii inafanya. Kwa hivyo tunaamini Baraza la Wawakilishi la mwaka huu, na Mheshimiwa Spika yupo hapa, yale mabuti mabuti yatapungua sana. Na namuomba Mheshimiwa mwenyekiti wangu Mohamed Ahmada aendelee kuwa balozi kwa wananchi wa jimbo la Malindi, kwa wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Mohamed Ahmada, umeshuhudia leo hatufuniki kombe. Leo tumeamua na tumeweka jiwe la msingi. Kwa hivyo nakuomba sana, wewe ni kiungo baina ya wananchi na serikali, nenda kawaambie. Naomba vile vile niwaambie ndugu zangu, kwa sababu kwenye nchi hii Mheshimiwa Rais, tuko katika serikali ya umoja wa kitaifa. Naomba ndugu zangu wengine wote tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, anafanya makubwa yanaonekana. Hatuna sababu ya kutumia vikao vya ndani, ya kutumia waandishi wa habari tukamchafua Mheshimiwa Rais. Tumpe nguvu, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri, tumsemee. Panapo mapungufu tuyazungumze kwa utaratibu uliowekwa. Mheshimiwa Rais, namalizia mwisho mwisho kabisa, uwanja huu ili uweze kukamilika na ili uweze kutuheshimisha zaidi, yako mambo yanahitaji kufanyika. Hivyo naomba niyataje kwa faida ya wote. Kwanza, tuwe na uwanja wa basketball ambao utakuwa na hadhi ya kucheza michezo minne kwa wakati mmoja. Pili, tuwe na uzio kwa ajili ya usalama, kwa sababu hii ni mali ya serikali, inahitaji kulindwa. ZSSF naamini hilo mnaliweza. Tatu, tuwe na kibanda cha walinzi kwa ajili ya protocol na masuala mengine. Lakini na nne, tuwe na ofisi ya msimamizi wa eneo hili. Ndio tukaja na dhana ya kuwa na eneo la maduka pamoja na majengo ya ofisi za juu ambazo zitasaidia operation za kila siku. Lakini tuwe na store kubwa ya kuhifadhia vifaa mbalimbali, lakini na vile vile Suala la gym. Kwa hiyo Mheshimiwa, naamini hayo yote kwa eneo hili kwa mujibu wa wataalamu wetu yanawezekana na yataonekana ndani ya muda si mrefu. Namalizia kwa kumwambia mkurugenzi wa ZSSF, simu zangu sasa hivi ndo zitakuwa nyingi kuliko mwanzo, kwa sababu wananchi wana hamu ya kuona huu mradi unakamilika, tunakwenda kwenye mradi mwingine. Kwa hivyo sio mimi, sio Dr. Saada Mkuya, sio mwingine, kila mmoja ana hamu ya kuona huu mradi unakamilika, ili Mheshimiwa Rais tumheshimishe na aonekane kwamba anapoahidi anatekeleza. Naomba niwashukuru wafuatao Mheshimiwa Rais: Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Masudi aka Gurna ametuheshimisha Mheshimiwa. Mambo haya kwa uzoefu mara nyingi yakianza kuchanganyika wizara zaidi ya moja kuna changamoto, lakini Mheshimiwa Masudi, tulivyolianza hili tulilianza pamoja kwa spidi kubwa, tukaambia ZSSF kazi iko kwenu. Kwa hivyo simu hizo zitaongezeka. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sikutishe wala sikushughulishe. Sisi ni Wapemba, tunajuana kwa vilemba. Ukiona tunagombana, tunafarakana, ndo njia yetu au ndo mfumo wetu wa kufanya kazi. Mimi na huyu bwana ni maswaiba wakubwa mno. Kwa hivyo usiogope Mheshimiwa Rais, wala usione tabu. Wizara yako na mkuu wako wa mkoa tuko imara sana. Nawashukuru viongozi wa chama, namshukuru Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hili, hawakuwa nyuma kwenye kutuunga mkono katika mradi huu. Mheshimiwa, tunakushukuru sana, unaupiga mwingi, tutaendelea sisi kukuheshimisha, uupige mwingi zaidi kwa uhuru, kwa salama na amani. Hayo mambo yao mengine mengine tuachie sisi, lakini kwenye hili tunaamini Malindi story hii imekwisha, ajenda hii imeshahama, inahamia kwengine. Na Mohamed Ambada, Mheshimiwa, wewe ndio balozi wa yote hayo. Asante sana Mheshimiwa Dr. Saada kwa kunipa nafasi.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.